ALIKIBA ni zaidi ya mwanamuziki kwangu.
Okay.
Umeelewa? ALIKIBA ni rafiki yangu ambaye muda mrefu tumekuwa wote, unajua ile mtaani tumecheza wote.
Kwa muda mrefu.
Pia mimi ni mtu ambaye ndio nimemshika mkono kumpeleka studio kama watu hawajui.
Oh,
Haiwezekani. Ilikuwaje?
Yes.
Nipe story.
ALIKIBA alikuwa anacheza tu mpira mtaani, unajua. AB Skills ndo ameniletea ALIKIBA.
Du?
Kwa sababu ALIKIBA, unajua watu kama hawajui, ALIKIBA ndo mtu ambaye ameandika nyimbo ya AB Skills inaitwa Maria Nalia.
enzi hizo. Yeah, tunaikumbuka ile ngoma.
Da?
Yeye ndo aliandika, yani alikuwa mwandishi.
Maria Nalia. Maria Nalia.
Kwa hiyo baada ya kuletea ile nyimbo, Ebi akaniambia bwana ameandika ndugu yetu, kama yeye ameandika basi atakuwa na uwezo wa kuimba.
Sure.
Baada ya kuniimbia ALIKIBA ndo nikamwambia mama unaweza kuimba mwanangu, twende studio.
Okay.
Mimi ndo nikamshika tukaenda kwa Soundcrafters, tukaingiza ile Enrico, yeah, akaingiza ile, na baada ya hapo tuka organize tukampeleka kwa G ambao si ndio studio iliyotutoa, akarekodi album yake ya kwanza inaitwa Cinderella.
Enrico. Enzizo.
Kwa hiyo ALIKIBA ni zaidi ya ndugu yangu.
Endelea.
Kwa hiyo mapenzi ambayo naweza nikafanya kwa ndugu yangu, siwezi kumuogopa mtu yote au kujali kwa mtu yote atachukuliaje.
Sure.
Umeelewa?
Okay.
Tofauti na hao watu wengine ambao nimewajua tu ukubwani.